Mnamo tarehe 7 Januari 2024 katika kijiji cha Nahoro ni kata ya Ruwegu wilaya ya Namtumbo tulifanikiwa kumkamata mwanaume mmoja ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kiupelelezi. Huyu ana miaka 49, mkazi wa Nahoro, akiwa na fuvu lidhaniwalo kuwa ni la binadamu. Pamoja na fuvu hilo vilipatikana vipande vitatu vya ngozi ya wanyama pori akiwa amevihifadhi ndani ya begi dogo la mgongoni na kuficha katika nyumba anayoishi. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika kwa hatua zaidi za kisheria. Tunayo mafanikio vile vile ya kukamatwa kwa matapeli. Ndugu wananchi, mkoa wa Ruvuma kumeanza kujitokeza tabia ya baadhi ya watu wachache wanaojihusisha na matukio ya utapeli kwa kuwadanganya wananchi kuwa wao ni watumishi wa serikali toka idara mbalimbali, ikiwa ni kinyume kabisa cha sheria za nchi, ambapo Januari 2, 24 majira ya saa 5 asubuhi maeneo ya mgao wa Crystal Park uliopo manispaa ya Songea tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliotambulika kwa majina la Raymond Francis Maige miaka 35, kabila Mkuria, mkazi wa Matarawe, na Damian Evinus Chiwangu miaka 34, Matengo, mkazi wa Mji Mwema, wote ni hapa Songea, baada ya kumtapeli Henry Malio Msigwa kwa kujifanya ni maofisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wenye cheo cha captain na kuchukua kiasi cha pesa za Kitanzania 500,000 ili wamsaidie mdogo wa mfanyabiashara huyo kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Lakini vile vile tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 4 asubuhi maeneo ya njia panda ya Chandamali kata ya Seed Farm wilaya ya Songea, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata Felician Isidori Mgomela. Huyu ana miaka 40, mkazi wa Litora Namtumbo, akijifanya kwamba yeye ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Namtumbo kwa kumlaghai Father John Otete miaka 46. Huyu ni Mjaluo raia wa Kenya anayehudumu parokia ya Ifinga Madaba, kuwa anatuhumiwa kujihusisha na biashara haramu ya nyara za serikali na kumtaka wakutane naye mjini ili ampatie kiasi cha pesa kumsaidia juu ya tuhuma hizo. Baada ya kukamatwa mtuhumiwa huyo, jeshi la polisi liliendelea na mahojiano na uchunguzi wa kina juu ya mtuhumiwa huyo na kugundua kuwa alishawahi kuwatapeli watu wengine akiwemo Bruda Ponsian Ndunguru wa Ligano Seminari na wanafunzi wa seminari hiyo wanne kwa kumpa tuhuma kuwa vijana wa utawani hapo wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, yani ushoga, na kuchukua mali zao ambazo ni simu aina ya Samsung Galaxy Note 10, Note 10 moja, Tecno Pop 3 moja, Tecno Torch moja, Infinix Hot 10 9, Itel Torch moja, saa moja ya mkononi, earphone moja. Lakini wakaendelea na kuchukua shilingi 15,000 kisha kutokomea nazo kusikojulikana. Aidha, Januari 4, 2023 majira saa 10 jioni maeneo ya kata Mfaranyaki manispaa ya Songea tulifanikiwa kumkamata Frenki Kiluka. Huyu ana miaka 26, mkazi wa Motomondo, ambaye amekuwa akijihusisha na utapeli baada ya kumtapeli Mariam Lazaro kwa kuchukua kiasi cha shilingi milioni 6 ili amletee gari aina ya Brevix kutoka Dar es Salaam. Gari haikuonekana na pesa zikawa zimekwenda. Baada ya kumkamata na kufanya uchunguzi, mtuhumiwa huyo ambaye alikuwa amekwenda kusikojulikana, jeshi la polisi liliendesha msako mkubwa na kumfanikiwa kumkamata maeneo ya Mfaranyaki Songea. Baada ya kumkamata, jeshi la polisi liliendelea na uchunguzi wa kina na kugundua kuwa huko maeneo ya NMB tawi la Songea. Mtuhumiwa huyo alitapeli kiasi cha shilingi 35,265,000 kwa mtumishi wa benki akimdanganya kumuuzia mahindi kiasi cha magunia 400, ambapo alidai kuwa yapo halmashauri ya Madaba. Na baada ya kuchukua pesa hizo alibadilisha namba za simu na akawa anatumia WhatsApp akidai kwamba yuko Kenya. Kwa hiyo awe mtulivu, mahindi yake atapata. Jeshi la polisi liliamua kuingia kazini, na baada ya kuingia kazini alifanikiwa kukamatwa maeneo ya Lipokela, na kwa sasa hivi yuko chini ya ulinzi, upelelezi unaendelea na atafikishwa mahakamani hivi karibuni.
Mbele yenu ni meno ya tembo ambayo ni vipande vya meno ya tembo 18 ambao ni sawa na tembo 10 waliouawa. Meno haya yamekamatwa katika wilaya ya Namtumbo. Watuhumiwa tayari wameshafikishwa mbele ya jeshi la polisi. Msako huu tuliendesha tukishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa. Meno haya ya tembo yana jumla ya uzito wa kilo 43, na ukipiga hesabu kwa ujumla wa tembo wote waliouawa thamani yake ni zaidi ya milioni 500.